Hivi umenisahau eh?
Hata kama hakuna mtu, yaani hata kama hakuna mtu, lazima kuja kwangu kuwe na taarifa.
Hey. Kumbe hamna mtu. Kumbe mtu hamna. Ingia ndani. Baby. Njoo basi, ndio nimekumisi.
Wabone, wabone.
Around. Eh, eh, ndani njoo.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi.
We, hem njoo hapa. Waga, umefanya nini sasa? Kwa hiyo kuona uniharibie, umeamua mlete nyumbani kabisa. Ha? Mimi huyu sikutaka pajue kwangu. Basi bora hata ungenipigia simu uniulize. Lakini umefanya tu from nowhere. Ndugu yangu, mbona hutumii akili wewe? Siku nyingine ukifanya hivi, hata Mungu mimi na wewe tutagombana.
Ah. Kwa unataka unipige? Ah, unataka unipige? Bachu, mimi yule mimi namjua kweli, yule mpenzi wako. Yule mimi namjua toka hizi mnachimba vichimba vile viazi vimetoka tokeza hivi. Namjua A to Z. Yule ni kama nini, kama ni damu, nyama, nini na nini, vitu vimechanganyikana. Yule ni mtu wako.
Ina maana wewe haujui kwamba mimi na mahusiano mengine? Hauelewi? Mwanga, wewe unaelewa kila kitu kwamba mimi na mahusiano mengine, lakini sasa hivi unajifanya kwamba huelewi chochote.
Lakini mimi yule ndio kunitambulisha, mimi nayefahamu ni huyu. Mimi ndio nakwambia namfahamu mimi huyu. Eh, mimi namfahamu huyu. Lakini hivyo vitu vingine utakuwa ni uongo. Alafu kingine nimepewa shilingi 1000 hivi.
Ina maana umeamua kuniuza kwa shilingi 5,000, sio?
Asimaanishi hivyo.
Ah.
Yeah.
Sawa.
Yule mtoto ishi naye yule. Yule mtoto ishi naye kigangster. Ayolaiza. Mnaendana yule. Yule mnaendana. Kwa hiyo cha msingi yule uishi naye. Sawa. Sipati uishi naye yule. Mnaendana. Sawa bwana.
Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama. Mchana ni kama watu, ila usiku wanavaa huluma. So vijana so wazee, wakikupata unapotea. So lazima ukose, leo mbaya takuonea. Umenifunga funga mbele siendi, kila nachofanya akionekani. Huluma, huluma, ah, mapenzi nayo vita, kila siku ni migogoro.
Poa, vipi? Mshukuru Mungu. Imekuwa kama surprise kukutana mimi na wewe.
Wow, asante. Lakini mbona leo mapema sana?
Ah, leo kazini kidogo mambo yameenda vibaya. Kwa hiyo nikaona bora niende nikajipumzishe niweze kuvuta nguvu na kuangalia siku ya leo naimalizaje. Je, wewe wapi?
Nilikuwa naenda pale kwa rafiki yangu anaumwa, lakini kama hutojali ningeomba tuongozane unisindikize.
Rafiki mwema huonekana kwenye matatizo na pia ugonjwa, kitu ambacho binadamu yote anapitia. Kwa hiyo
Umenifunga funga mbele siendi, kila nachofanya akionekani. Huluma, huluma, ah, mapenzi nayo vita, kila siku ni migogoro. So siri nilijuta nilipomkabidhi wangu mapenzi.
Lakini unaendeleaje sasa hivi?
Bora leo kuliko ya jana.
Alafu nilitaka kusahau, nimekuja na mgeni. Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Kombo.
Nashukuru sana kufahamu.
Karibu sana Kombo, hapa ni kwa rafiki yangu.
Pole sana. Hayo ni mambo madogo, tunajua ni changamoto za kibinadamu, utapona.
Salina.
Oh mama, shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Shikamoo mama.
Asante.
Marahaba.
Karibu, si tupo.
Asante, nilijua utakuja kumwangalia nani rafiki yako.
Si unajua tena mapenzi moto moto mimi na rafiki yangu.
Haya, endeleeni, mimi natoka.
Unatoka eh?
Eh.
Aya, sawa, sisi bado tupo tupo.
Haya, asante.
Zalina,
Be.
mimi nafikiri mwenyewe siwe mkaaji sana. Nilikupa kampani tu ya kuja kumwangalia mgonjwa wetu na Nakuombea upone. Bye.
Aya, sawa, nashukuru.
Okay, poa. Nitakucheki basi.
Aya.
Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama. Mchana ni kama watu, ila usiku wanapaa.
Wewe umeona sasa? Umeona faida? Umeona majibu? Eh? We mtoto, mbona umeniumbua? Mbona umenivua nguo? Sasa niambie, mwenye mimba hii ni nani? Hebu zungumza bwana.
Mama, ni yule kijana yule.
Yule kijana nilomkuta hapa? Eh?
Ndio huyo.
Hivi una akili kweli? Eh?
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi.
Eh, afande.
Umenifunga.
Eh, uko karibu na Afande Juma hapo? Mpe simu. Afande, kuna kijana mmoja kampa mimba mtoto wangu, mtoto mdogo sana yuko form 2. Naomba akamatwe mara moja.
Siku ni miujiza. Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama.
Haya, asante. Pumbavu wewe.
Mchana ni kama watu, ila usiku wanapaa huruma.
Mimi najinyima, napika mandazi, napika vitumbua.
So vijana so wazee, wakikupata unapotea.
Wewe.
So lazima ukose, leo mbaya takuonea. Umenifunga funga mbele siendi, kila nachofanya akionekani. Huluma, huluma,
Hey, hello. Sikia Keri.
mapenzi nayo vita, kila siku ni migogoro, so siri nilijuta nilipomkabidhi wangu mapenzi konyo yamenifika shingoni, naguza moyo wa kutibu simoni mie.
Nimefanya kama tulivyokubaliana. Ila ni promise kuwa hautavunja ahadi yako. Sawa. Nakuamini sana. Pia nakupenda sana. Okay.
Hakika roho mbaya ijengi, na kwenye miti hakuna wajenzi, na usaliti wa mapenzi hawana ushauri hata wazazi. Ni kweli umenifunga funga,
Hivi Judy, uliwezaje kufanya hicho kitu ulichokifanya? Huoni kama mkaka watu umemuumiza? Miaka 30 jela. Alafu na ujauzito sio wa kwake. Kwa nini usingemtaja wewe mwenye ujauzito wake?
Sasa wewe ulitaka mimi nifanyaje? Mimi nilikuwa nataka niseme. Mama mwenyewe akadakia. Na isitoshe huyo mwanaume aliyenipa mimba nisingeweza kumtaja. Labda tu nikwambie.
Kwa nini usiweze kumtaja wakati huyo ndo kakupa ujauzito? Sio kumsingizia yule mkaka.
Nisingeweza kukubali mwanaume wangu aende jela. Kwa maana aliniahidi kwamba atanioa. Na isitoshe huyo mtoto angezaliwa, ningemjibu nini? Angeuliza babake yuko wapi? Ningemjibu nini?
Aha, kumbe unaangalia upande wako, lakini huna utu. Una roho ya kinyama sana we mtu.
Kwani wewe inakuuma nini? Ni babako yule au ni kakako?
Sasa basi, kuanzia leo tusijuane. Chukua 50 zako nibaki na 50 zangu.
sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki, mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi. Leo naumbuka tena najuta mie, yeah. Mshauri Kingbale naye kumpata ndo changamoto. Hiki kijiji kina mshipi wa mapenzi, hiki kijiji kina mshipi.
Mboni zangu hazikuzoea kuiona taswira ya uso wako ikiwa hivi. Una tatizo gani mamtu?
Mchele umeingiwa chuya. Natafakari namna gani ya kuuchambua.
Siku hizi unasoma kamusi za Kiswahili? Mbona unatumia mafumbo na misamiati hali ya kuwa mimi ni mwandani wako?
Hebu nidadavulie nipate kukuelewa.
Yule kijana alienda gerezani miaka 10 iliyopita amerudi.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga,
Na tena anahitaji mtoto.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi, umenifunga.
Hujambo?
Dada Koko. Shikamoo.
Marahaba za huko utokako.
Sijui niseme salama, ila namshukuru Mungu mwenzangu nimemwacha vizuri.
Mbona kiunyonge hivyo?
Dada, nilikuwa naenda kujaribu bahati yangu kama naweza nikapata kibarua angalau niingize chochote, maana hiyo hali niliyoiacha huko nyumbani sio sawa kabisa.
Jamani, najua hili la utosi kibarua hicho saizi riziki hiyo ipate saa ngapi? Familia yako ile saa ngapi? Ha?
Yote haya nimeamua nimwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini kiukweli kwa sasa napitia mazingira magumu sana. Kwa acha nikajaribu bahati yangu.
Nikwambie, kwa saizi bora tukarudi nyumbani, maana huu sio muda wa kazi. Hata mwenye kukupa kibarua mwenyewe atashangaa, jua la kati hili.
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki.
Okay. Mimi nitalifanyia kazi.
Mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi. Leo naumbuka
Unamaanisha nini? Utalifanyia kazi?
Usijali. Mimi nitalishughulikia. Ndio limekunyima raha kiasi hicho.
Basi sawa.
Yaani nimekuja umeshindwa hata kunipokea. Sijakuzoea kukuona hivi.
Siku ya leo nilikuwa na ma stress kweli.
Okay, poa.
Mume wangu, unakula kwanza au unakwenda kuoga kwanza?
Ngoja nikaoge kwanza. Na uchovu.
sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki. Mshipi wa uchawi
Binti, hebu njoo mara moja.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unamtafuta nani?
Namtafuta Bachu.
Bachu katoka. Kwani hamjawasiliana?
Sijawasiliana naye, simu yangu haina chaji.
Ametoka muda si mrefu.
Kijiji kina mshipi wa uchawi, hiki kijiji kina mshipi chunga.
Sawa, asante.
Haya sawa.
Kwaheri.
Haya sawa.
Mshauri Kingbale naye kumpata ndo changamoto. Hiki kijiji kina mshipi wa mapenzi.
Narudi nyumbani tena dada. Sasa narudije nyumbani wakati nishakwambia kwamba hali niliyoiacha nyumbani ni vagrant?
Basi sawa, vile mkutana na Koko hamna shida. Mimi ni mama mwenye huruma, siwezi kumuona mtu nayemfahamu akapata shida na mimi nipo. Chukua hichi kiasi kidogo kitakusaidia.
Dada,
Shika,
Hii yote ya kwangu.
itakusaidia na familia yako.
Sijui niseme nini dada yangu, lakini Mwenyezi Mungu akuongezee kwa hiki kikubwa ulichonipatia. Pale ulipopungukiwa, Mungu akazidisha baraka zake.
Amina.
Na hii haina haja tena ya kwenda kibaruani, maana hata nikienda sidhani kama nitapata kiasi kama hicho ulichonipatia.
Hamna shida. Uwe na siku njema.
Dada Koku.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi. Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi. Umenifunga mie, umenifunga. Kuna muda najiuliza.